Ũkaingĩra Freemason, ũkaingĩra Illuminati.
Gathiĩ gathiĩ rĩngĩ, ĩni ũgacoka ũgakora Acoka ũkamenya ĩhingo ti Illuminati, by the way. Freemason noyo Illuminati.
Oh, Freemason.
Freemason nĩ Illuminati nĩ ta mwana wa Freemasons, no understand? Nĩ ta branch ya Freemasons.
We waingĩrĩte Freemason.
Freemasons.
Mũthuri rĩu nĩ ũcio nĩ ũyũ igũrũ mũno.
Ĩĩ, no rĩu mũtigwĩtĩkĩrio cooperate ũrĩa athuri maoperataga. Atumia marĩ mwena wao, mũcooperate atumia, no athuri makĩrĩ mwena wao.
Ta njĩra atĩrĩrĩ.
Watu wanauliza, mchungaji, ni kweli Bishop Margaret alitoka kwenye Freemason ama bado yuko?
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. Welcome, guys, once again. My good name is Edith Nelima and this is Tales by Nelima. And today I'm with a man of God, Pastor Israel Yohanna, who is going to touch about the kingdom of darkness. Because we've seen some men of God who come publicly wakisema kwamba walikuwa Freemason. Like the other day we saw mchungaji Margaret Wanjiru alikuja akasema kwa one station ya Kikuyu kwamba alikuwa huko na akaweza kutoka. Maybe mchungaji ataweza kutufafanulia ili kutusaidia watu wakaweza kuelewa. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Ya, hii ni tetesi ambayo imenifikia kwamba watu wanauliza, mchungaji, ni kweli Bishop Margaret alitoka kwenye Freemason ama bado yuko? So hapo kwangu mimi, kwa sababu mimi sijaitwa mtu wa kujudge, mimi sijui kama ni ukweli alikuwa huko, na kama alikuwa huko sijui kama yuko ama aliondoka. Mwenyewe peke yake ndiye anaweza jua ukweli wake, na kama Biblia isemavyo kwamba mtawajua katika matendo yao. So nafikiri kwa matendo ya Margaret mtajua kama alitoka huko ama hakutoka. So nafikiri yeye ndiye anajibu mzuri. Wale ambao wanajua matendo yake mtajua kwamba kama ana matendo mazuri mjue basi hayuko kule, na kama ana matendo mabaya basi mtajua bado angali wapi, angali kule ambako alikosema kule. Na kwa kawaida katika injili hii imehubiriwa na watu wengi, na mnataka mnielewe vizuri. Mimi sijasema kwamba yuko kule, lakini nataka tu mnielewe vizuri napo mimi nazungumza kama mimi, kama Apostle Israel. Hii injili imehubiriwa kwa namna nyingine, imehubiriwa namna nyingi sana. Kuna watu ambao wanahubiri Mungu na kuna wengine ambao wako kwa shetani, lakini wanajificha kwa Mungu. Na vile Biblia inasema kwamba mtawajua kwa matendo yao, mtawajua kwa matunda yao. Maanake saizi ukitaka, na hasa ndani ufungue macho, ukitaka kujua kweli huyu mtu yuko kwa Mungu, ni jinsi anavyohubiri, ni jinsi anaelekeza watu wapi. Kwa sababu injili ya kweli ilianza kwa kusema tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo kichwa cha kanisa ni Yesu. Na ili umuone Yesu lazima utubu dhambi zako na jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima utubu. Mchungaji anayekuelekeza kwa Yesu, huyo ni mchungaji ametoka kwa Mungu. Lakini kuna wale wamekuja na injili nyingine potofu, ambaye si jina la Yesu, ambaye si wokovu. Unakuta kwamba mimi kanisa langu nao imba nalo hii inaitwa Soul Winning and Healing Ministry, kwa sababu mimi kiini changu ni kuwin souls kwa Yesu. So mchungaji ambaye hawin souls kwa Yesu, basi anapotosha, kwa sababu Mungu ametuita to win souls, na kama wewe hawin souls, basi injili unayohubiri ni tofauti, si ya kupeleka watu mbinguni. Kuna watu wamekuja na injili ambayo inaitwa prosperity gospel. Prosperity gospel ni ya kusema kwamba toa utabarikiwa, toa utabarikiwa, toa utajenga nyumba, toa utaolewa, toa utanunua gari, toa sijui utaenda ng'ambo. That is prosperity gospel. Na yeyote anayehubiri prosperity gospel haelekezi watu kwa Mungu.
Na kama mtu haelekezi watu kwa Mungu, anaelekeza watu wapi? Hapo mnajibu. Hapo msiniulize. Kama mtu yote hahubirii watu waende mbinguni, anawapeleka wapi? Jehanamu. Basi mtajua huyo ni mtu aina gani, mtajua kama ni devil worshipper ama ni mtu ameitwa na Mungu. Devil worshippers ni wale ambao hawamwabudu Mungu, ni wale ambao hawaelekezi watu kwa Mungu, wanawaelekeza kwa dunia, wanawaelekeza kwa shetani. Unapoelekeza mtu kwa dunia, unamwelekeza kwa shetani, maana unamwelekeza kwa Mungu. Mtu yeyote ambaye anakuja na injili pasipo kuwin soul, pasipo kuelekeza watu kwa wokovu, huyo basi anaitwa mbwa mwitu. Kazi ya mbwa mwitu ni kazi ile ile ya kukula kondoo. Kama mimi saizi ninapohubiri, nahubiri kwenye slums. Na kwenye slums, huwezi hubiri kwenye slums kama hauna kitu cha kupatia watu wa slums. Uende kuambia tu Yesu anawapenda. Oh, Yesu anawajali. Oh, Yesu anataka maisha yenu. Kwa slums male kuna watu ambao hawajui watakula nini. So unapoenda hapo lazima uwapatie unga, wapike chakula, wapikie watoto wao. Kuna watu wajuangi hata watavaa nini. Unapoenda pale wapate waende na nguo, wapatie wavae nguo. Kwa hivyo injili nayo ihubiri kwenye slums ni ya kupeana, si ya kupokea. Na wengi hawataki injili ya kupeana, wanataka injili ya kupokea. Na ndio unakuta wengi sana hao wanaambia watu toa utabarikiwa, toa utajenga nyumba, toa utapata passport, toa utaenda ng'ambo. Yesu alikuja kwa waliopotea. Yesu hakukuja ili tu kuambia watu ya kwamba mtajirike muende mbinguni. Yesu alikuja kwa sababu ya wale waliopotea. Na mbinguni hatutaenda kwa sababu ya utajiri. Mbinguni hatutaenda kwa sababu ya kujenga nyumba. Mbinguni hatutaenda kwa sababu ya kuendesha magari. Takachopeleka mbinguni ni wokovu. Wokovu, kumkubali Yesu na kuishi maisha matakatifu. Nataka niwaambie baadhi ya injili ambazo zilizopotoka. Utakuta kuna watu, huyu mtu hahubiri Yesu, hawaambii watu waokoke, lakini anauzia watu maji. Utakuta huyu mtu hawapeleki watu mbinguni, hawaambii watu habari ya kwenda mbinguni, lakini anauzia watu vifagio. Utakuta huyu mtu hahubiri watu habari ya kwenda mbinguni, lakini anauzia wengine saa, pete. Na wacha niwaambie wote wanaonunua pete na mnavaa katika mikono yenu, pete nyingi ni za kuzimu. Na unaponunua pete umevaa katika ndoa yako, katika kidole chako, na hiyo pete si ya harusi, unajua kwamba umeolewa na mashetani ama umeolewa na mapepo ama majini. Na ndio unakuta kila wakati watu wengine usiku akiota anaotaga analala na mwanaume asiyemjua. Na ndio unakuta kama ni wanawake wengine hawaolewi siku hizi, wanaoana mwanamke kwa mwanamke. Ama kama ni mwanaume haooi. Huoi kwa sababu jambo la kwanza unapovalia pete umeolewa na bwana ambaye ni spiritual husband. Na kama umeolewa na spiritual husband, basi ameondoa huyu mwanaume wa kawaida, ambaye ni wa kawaida, ambaye angekuoa, anaondoka, unabaki na spiritual husband. Na kama ni mwanaume, unaponunua hiyo pete, unapoweka, sasa wewe umeoa spiritual wife. So huyo spiritual wife huwa anakutembelea tu katika ndoto. Mnakuwa naye kwa muda kidogo, ndoto ikiisha anaondoka. So unakutaga umeoa spiritual wife. Na ndio unakuta wengi wao saizi utakuta mtu amefikisha na miaka 50, ako na pete karibu 3 kwa mikono na hawezi olewa. Destiny yake ya kuolewa imepotea hivyo. Kama ni mwanaume ndoto yake ya kuoa imepotea hivyo. Wewe ulienda ukauziwa pete na mchungaji kwa mkono. Na kama unanisikiliza hapa na uko na pete umepatiwa na mchungaji, hiyo pete ni vizuri utafute mchungaji akutoe hiyo pete, Na kama uko na within Nairobi, kuja kanisani ni kutoa hiyo pete, kwa sababu hiyo pete itafanya usiolewe. Hiyo pete itafanya maisha yako yawe horrible.
Kwani kuna wachungaji ambao wanapeana pete kanisani ambazo si za ndoa?
Kuna hao wanauza pete ambazo si za ndoa. Yeah. Anakuuzia tu pete, anasema hii ni pete ya mafanikio. Kuna pete nyingi sana wanauza watu wanaouziwa huko, naambiwa kuna pete, nimeona hata kwenye TikTok zimejaa pete ya mafanikio. Na mchungaji anayeuza pete ya mafanikio na mganga hawana tofauti. Huh? Mchungaji anayeuza rings, unauza hata rings zinavaliwa tu kwa mkono. Mchungaji anayeuza rings, hiyo itokani kwa Mungu, hiyo ni roho ya kiganga, ana roho ya uganga. Mchungaji yule anayekuja kwenye kanisa anakuja anainua fimbo hivi juu, Anainua hivi na mnaanguka. Hizo si nguvu za Mungu,
Mm.
hizo ni nguvu za giza. So nataka munielewe vizuri. Wale ambao wanaokuja kanisani, mtu anachukua microphone alafu anapuliza, na wakupuliza ni wengi sana, kupuliza microphone.
Mm.
Anapuliza pu, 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 wote mnaanguka chini. Unasikianga ndio hiyo, ndio hiyo, pokea, ndio hiyo, ndio hiyo nakuja, pu, ndio hiyo, ndio hiyo. Ukisikia ni ndio, mnaanguka chini. So swali, wakati unaamka hapo chini, unaanguka chini, unaamka, unaamka kama umebadilika.
Mm.
Umeanguka chini ukiwa masikini, umeamka ukiwa tajiri. Ukiamka chini ukiwa na passport, ukiwa hauna passport, utaamua kikupuliza hivyo uamke, utaamka ukiwa na passport. Kama umeanguka chini hujaolewa, akikupuliza uamke, utaamka ukiwa umeolewa? Unaamka hivyo na maisha yako yanazidi kuwa hivyo hivyo.
Mm.
So hao ni wale ambao Biblia inazungumza kuwa mjihadhari na mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni wengi sana makanisani.
Mm.
Ni wengi sana, wengi sana. Jambo la kwanza na kile ambacho naacha waone watu, mjihadhari na vitu vya madhabahu. Vitu vya madhabahu, unaponunua kitu cha madhabahu unaleta kwako, kinakuletea laana. Sababu kuna vitu ambavyo ni vya madhabahu. Kazi ya mafuta ni nini? Kazi ya mafuta ni ya kuanointi viongozi na kuombea wagonjwa.
Mm.
Mafuta si ya kuchukua wewe uende nayo nyumbani. Na wote wanaonunua mafuta na kwenda nayo nyumbani, shida zinaanzianga hapo.
Mm.
Kama alikuwa na kazi, inaisha. Kama alikuwa na ndoa, inaisha. Kama hiyo familia ilikuwa inaenda vizuri, inaanza kusambaratika. Kama hiyo familia walikuwa na afya, magonjwa yanaanza kuingia kwenye familia. Kwa sababu umechukua laana ya madhabahu umelete kwenu. Umechukua vitu vya madhabahu ukapeleka kwa nyumba yenu. Na kama unanisikiza hapa na uko na vile na hizo mafuta ambazo umeweka kwenu kwa nyumba na maisha yameanza kwenda mraba, nitafute tu, tafute tu unakuja na hiyo mafuta.
Mm.
Kwa sababu unaweza tu kutupa bila kujua na ikudhuru. Kuja ni kuombee hivyo vifungo viache kukufuata.
Mm.
Na yale mafuta hiyo tutayachoma.
Kwa hivyo watu hawafai kupewa anointing oil kanisani, kuuziwa wakienda nazo nyumbani.
Hiyo ni kama uchawi.
Mm.
Unapouziwa anointing oil ni kama uchawi katika maisha yako.
Mm.
Maana hiyo ni vitu vya madhabahu. Vitu vya madhabahu si vitu vya kuuzwa. Na vitu vya madhabahu si vitu vya kupatia washirika waende nazo nyumbani. Hivyo ni vitu vya madhabahu, vimewacha kwa sababu ya madhabahu. Na ukiona mchungaji anatengeneza mafuta nyingi, anaweka level ya jina yake, huyo ni mganga. Yes, sijataja mtu.
Mm.
Lakini anayeweka mafuta mingi anaweka jina yake hapo, huyo ni mganga.
Mm.
Na unapopokea vitu vya uganga kutoka kwa madhabahu kuja kwako, ole wako, maisha yako yanaanza kuharibika. Maisha yanaanza kuharibika kabisa, kwa sababu umechukua vitu vya madhabahu unapeleka
Mm. Mm.
katika nyumba yako.
Mm.
So vitu vya madhabahu vimeundwa kwa sababu ya makuhani, si vitu vya kupeleka nyumbani kwako. Kuna watu ambao utakuta kwamba sana nafundisha kuhusu wachungaji ambao ni false prophet.
Mm.
Kuna watu ambao wanapozungumzia habari ya dhabihu wanakuambia nenda ukakope,
Mm.
hata kama hauna enda ukakope. Dhabihu si ya kukopa.
Unapokopa dhabihu upeleke kwenye madhabahu, jambo la kwanza umejiletea shida, umejiletea madeni. Wale ambao umekopa hawataacha kukopa kwa sababu ulipeleka kanisani. Dhabihu si ambao unachukua, labda kuna mwingine unakuta kwamba labda hii ilikuwa school fees, mzee amekupatia school fees, ulipia watoto, unasema kwamba hey, nitajisacrifice nipeleke wapi? Kanisani. Na Mungu atende muujiza, school fees itapatikana nyingine. Huo ni upumbavu, kwa sababu mtoto atafukuzwa shuleni na wewe ulipeleka sacrifice. Dhabihu si ati uende uuze shamba, uache watoto bila shamba, unasema kwamba naenda kujitoa kwa Mungu. Wote wanaofanya hivyo ni wale wanaitwa mbwa mwitu. Nakwambia naenda uza shamba, ulete pesa, ulete dhabihu kanisani. Uko na shamba. Wewe unaingia kwa nini? Unaingia kwa nyumba unakuta watoto hawana chochote cha kukula, unachukua hiyo pesa yote ya watoto unapeleka wapi? Kanisani. Hao ni wale Mungu aliongea vipofu na macho lakini hawaoni. So mchungaji ambaye anakufanya unakuwa masikini, then that is a cult. Na cult ni kuna kanisa watu wanasemanga devil worshiping. Devil worshiping, jambo la kwanza, kuna watu ambao wako kwenye devil worshiping lakini wamekuja na majina hati hili ni kanisa la Mungu, ndio watu wanaitanga cult, lakini unakuta kwamba ni watu wametoka kwa devil worshiping, alafu wanakuja sasa kuanza kuuzia watu vitu kanisani, wanaanza kuuzia watu vitambaa, wanaanza kuuzia watu mafuta, wanauzia watu maji, wanauzia watu ufagio, wanauzia watu rings. Hata kuna kanisa hapa Chokaa. Hata hapa Chokaa tu nimeona kuna kanisa hapa hapo ambapo linauzia watu mafuta, ambao liko na jina ya mchungaji na picha yake, linauzia watu rings, na mtu akivaa hiyo rings, akijaribu kutoa hivi anaota manyoka, anaota nini mpaka arudishe hiyo ring kwa mkono ndio lala vizuri. Yeah. So unakuta kwamba ni watu ambao maisha yao yametekwa nyara. Wana brainwash watu. Na mtu ambaye ana brainwash watu na aseme yeye si devil worshiper, anakudanganya. Kwa sababu anatoa kile cha Mungu kilicho ndani yako, anaweka mambo ambayo si ya kiungu. So huyo mtu huyo na devil worship hakuna tofauti. Ni watu ambao wako sambamba. So ukikuta mchungaji anapiga watu na maji kanisani, that is not biblically. Kupiga watu na maji, that is not biblically. Na hiyo si kazi ya Mungu. Huyo mtu amejipa kazi, hajaitwa na Mungu. Mtu ambaye ameitwa na Mungu anatumia jina la Yesu. Kupitia kwa jina la Yesu tunapokea uponyaji. Kupitia kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Maana tuliwachiwa jina moja tu, jina la Yesu. Hatukuachiwa maji, Hatukuachiwa mafuta, hatukuachiwa hizo vitu zingine, zile rings, Hatukuachiwa zile fagio, Mpaka hata mtu na siku na wengine ambao wanauza mpaka curtain, nakwambia kwamba ukiweka curtain kwa nyumba hiki, curtain ukiweka kwa nyumba wako, utajiri unaingia. So hiyo neno limetoka wapi? Hiyo injili imetoka wapi? Injili ya kweli ni tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hayo mengine yote hayatokana na Mungu. Mchungaji anapoambia, anaofunza watu kutubu, ametoka kwa Mungu. Mchungaji anayeambia watu kuacha dhambi, ametoka kwa Mungu. Lakini hayo mengine hayo, toa ubarikiwe, oh, utajenga nyumba kubwa, oh, utaendesha gari, utaenda ng'ambo, utaenda nini, hayo yote ni mafundisho ya mwanadamu. Unapokuta mtu hafundishi mtu kwenda mbinguni, then huyo mtu automatically matunda yake yanaonyesha kwamba huyo mtu is not worshiping God, is worshiping the devil.
Lakini mchungaji, mtu kama Margaret Wanjiru, Bishop Margaret ni mchungaji tajika sana ambaye watu wengi wanamfahamu. Hata kuna kipindi amejaribu kuingia kwenye siasa. What do you think ilifanya akuje wazi Kuelezea Wakenya kwamba yeye alikuwa Freemason na zaidi ya yote anasema kwamba aliingia ili kusaidia biashara zake. Do you think hiyo biashara kanisa ni part of hiyo business ambayo alikuwa anasema?
Well, sasa hapo hivyo napoingia hapo, yeye mwenyewe anajua ni kwa nini alienda kule. Anajua nini hapo anaenda kule. Na jambo la kwanza, kwa sababu nasema nakuja wazi kwamba mimi sikuji kujaji, mimi sio hakimu wa kujaji, lakini once kama wewe ni mchungaji, Biblia inasema kwamba hauwezi tumikia miungu wawili. Lazima uwe na Mungu mmoja, sio miungu wawili. Huwezi unatukua unatumikia Mungu na hadi unatumikia siasa. Katika siasa kuna matusi, katika siasa kuna uongo, katika siasa kuna unyang'anyi, katika siasa kuna kumwaga damu ya watu. So mtumishi wa Mungu mahali ambapo kama yeye ni kweli ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi siwezi nikajaje na siwezi nikaeleza lolote kwa sababu sijakaa chini yake nijue jinsi alivyo. Lakini kweli kabisa kama ameitwa na Mungu, lazima aamuru kusimama na Mungu, aamuru kumtumikia Mungu, kwa sababu unaposema kwamba nini imemsaidia katika biashara zake, watu watadhania labda zile biashara ambazo amekuwa nazo za matatu za nini, watadhania labda alizipata kwa nini? Kupitia kwa shetani. So ni vizuri pia Mungu ampatie pia hekima ya kuongea. Na mengine huwezi jua ni kwa nini inafanyika, na labda hivyo, labda ni Mungu alitaka aeleze watu mahali ambapo ametoka ama vile alivyo. Sometimes unajua huwezi kutoroka Mungu na uende kwa siasa. Mungu atakutoa kule na uanze kuropoka ropoka. So kwa sababu unapoangalia wakati ametoka pale, nilijua tu wakati alikuwa anaposema, anapohubiri Jesus is alive. Na hapo ndio nilijua, nilimuona kwa TV akihubiri. Lakini alipoingia kwenye siasa, ndoto ya kuhubiri kwa TV ilizima. Ilizimwa ni kwa nini? Ilizimwa na siasa. So one thing, sasa unapochukua siasa kuweka mbele zaidi ya Mungu, basi lazima tutuambie unatumikia Mungu gani? Unatumikia siasa ama unatumikia Mungu? Kwa sababu huwezi tumikia miungu miwili. So wakati alipoingia kwa siasa sana, basi hata mambo ya kiroho kwake yalipungua. Maana hata mara mingi kuna wakati nimemkuta akizungumza na sikuona anazungumzia watu kuhusu mambo ya kiroho. Nilikuwa anazungumzia watu habari ya kufanya biashara, anazungumzia watu habari ya kujoin sijui ya kujoin mlengo fulani wa siasa. So nikaona sasa huyu amezama kwenye siasa sana zaidi ya kuzama kwa Mungu. Na utaangalia mambo mengi yametendeka tangu aingie kwenye siasa. Na unaona tu wakati ambapo alipoingia kwenye siasa, kuna yule aliyekuwa mume wake wa kwanza. Alafu alipokuja kusema kwamba huyu bado ni mke wangu, huyo mtu hakuishi. Alichukua muda mdogo na akaweza kufa. Na sasa hatujui nini kilimuua, maana hatujui sema nini kilimuua.
Na pia tulikuwa tunaona watu pale kwenye comment section wanasema kwamba oh, sijui alisacrifice bwana yake, sijui wengine wanasema na sisi ni washirika wake, itakuwaje?
Sasa kama alisacrifice mwenyewe anajua. Kwa sababu mimi sina ushahidi na wala sijui. So kuna mambo kuna mambo ambayo mimi siwezi ongea. Siwezi ongea uzuri wa Margaret Kariuki na siwezi ongea ubaya wake kwa sababu hakuna vile navyomjua kiroho. Hakuna hata kwa inchi moja sijamjua.
Lakini kulingana na ile habari ambayo tunaona,
Lakini kulingana na habari ambayo tunaona, mimi kile nachoona tu alichokifanya kibaya ni kuacha kutumikia Mungu na kuingia kwenye siasa. Maana alipokuwa yeye ni askofu na anamtumikia Mungu katika roho na watu wakawa wamempenda, angeeneza hiyo injili, angeendelea na hiyo injili, lakini alifika mahali akaona injili labda haina pesa, wacha nitaingia kwa upande mwingine. So hapo unapoingiza tamaa katika neno la Mungu, hapo ndio kunatokeanga sasa biashara ya kuuzia watu vitu, maana sasa hii kazi ya nini ya ubunge ikiisha, basi labda ataanza kuuzia watu viatu kanisani, huwezi jua.
Mm. Mm.
So mimi simjaji, lakini nasemanga kwamba mtu hujulikana kwa matunda yake.
Mm.
Wanaomjua mnajua matunda yake. Wanaomjua mnajua matunda yake. Kama hakika ni mtu wa Mungu ni wa Mungu. Kama si wa Mungu mnajua matunda yake. So kile ambacho nasema kwamba kile ambacho kilichonisikitisha ni kuacha kazi ya Mungu na kuingia kwenye siasa. Maana unapoingia kwenye siasa unakuwa corrupt. Unapokuwa corrupt, basi wewe na Mungu hamwezi pelekana pamoja. Na ndio kaona sasa wakati mmoja sasa akawa anafuata kwa mambo ya corruption.
Mm.
So na kama hiyo hangewacha Mungu, hangeingia kwenye nini, kwenye siasa, hiyo corruption najua kwamba haingemfuata.
Mm.
Unapoingia kwenye corruption ukuta tu lazima tu unakuwa corrupt. Unaanza kufanya mambo ya corruption. So wanapozungumzia mambo ya kuwa alikuwa kwenye dini ya devil worship, hata mimi nimeshtuka. Nimeshangaa sana. So sijui kama aliingia akatoka ama bado angali ndani.
Kwa hivyo kuna wachungaji ambao wako makanisani na bado wana serve the other kingdom.
Wengi sana, wengi sana. Kenya wako almost 85.
Mm.
Almost 85% ambao wanaserve kingdom ya hell na wanaserve Mungu.
Mm. Mm.
So wanasema wanaserve Mungu, lakini umejificha kwa Mungu, lakini wanaserve kingdom ya hell.
Mm. Mm.
Wewe utawaangalia huko hata kwenye TikTok wamejaa wengi sana, namba kubwa sana.
Mm.
Wale wanaanza kukuambia hapa sijui wanasoma vidole vya mtu anasema namba hebu na hapa angalia kwenye mkono wako wa kulia, ninaona kuna nyota ya baraka, naona kwenye nyota ya nini kuna nini nini. Wale ambao unakuta kwamba wamejivaa magunia huko kwenye milima wanasema niko kwenye mlima ninakuombea, toa sadaka. Biblia inasema unapoomba ingia kwenye chumba cha siri uombe. Lakini hii maombi ya kuomba unajipiga picha alafu unatuma unaomba, wewe ni mganga.
Anapiga picha kwenye TikTok.
Hii maombi unayoomba na kupiga picha ama kuchukua video unatuma kwa TikTok, hiyo ni uganga. Wewe ni mganga, si Mungu, wewe si mtumishi wa Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu anasema anaona kwa siri na anajibu kwa wazi.
Kwa wazi.
Anaona kwa siri na anajibu kwa wazi. Kwa hivyo maombi unayoomba katika roho, omba katika siri. Nenda sehemu yako kule, jifungie, nenda kwenye watu wanaomba kule. Enda kule Katoloni huko, enda omba.
Mm.
Enda kule Heaven's Gate, enda omba. Na ukiwa omba huko usianze kuchukua video useme niko Heaven's Gate na kuombea, tuma sadaka yako. Wewe ni mganga.
Na wengi ndio hao sasa.
Na wengi ndio hao. Wale unapoona kwa TikTok wamevaa magunia ama kwenye TV wamevaa gunia pale, anasema niko kwenye mlima na kuombea, tuma sadaka yako. Ukituma sadaka unajiunganisha na mashetani, ukituma sadaka yako unajiunganisha na waganga. Ole wako. Kwa hiyo mimi nakuonya tu, ninawaonya vizuri.
Mm.
Ukiona mtu yuko mlimani na ameweka kwenye TV yuko mlimani anakuambia tuma sadaka, ukituma sadaka yako unatuma kwa mapepo. Ukituma sadaka yako unatuma kwa waganga. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anapoenda maombi kujifungia mahali kuomba, hata hakuna mtu atajua yuko kwenye maombi. Hakuna. Na hata washirika, hata mimi nikienda kwa maombi siambiangi washirika mimi naenda kwenye maombi. Hapana. Siwaambiangi niko kwenye maombi.
Mm.
Hapana. Labda tu baada ya nini waone tu kwamba ni mchungaji alikuwa amepotea kwa muda fulani, yuko wapi? Hata washirika wanapo nini, hata wale wachungaji wenzangu walio chini yangu, labda mmoja ama wawili, naweza waambia kuna mahali nimeenda kidogo, lakini kazi ya Mungu iendelee vizuri. In case of anything wanajua, lakini sijamwambia tangazie watu niko wapi kwenye maombi.
Mm.
Kwa sababu kuna wale kuna zile zinaitwanga monitoring spirits.
Spirits.
Napojua kwenye maombi basi anaanza kuleta majaribu, anaanza kuleta vikwazo, anaanza kuletea watu wengine pale. Na kuna watu ambao wamepatikana wakiwa kwenye maombi, wakiwa kwa watu wameenda fasting, unatokezea watu pale wanakuja na kuambia dada, Mungu amenionyesha kwamba nikuje nikushike mkono kwa huduma yako, na Mungu akaniambia hivi, Labda uniambie ni jambo gani nasumbuka, unaanza kusema oh, ni hili nahitaji, nahitaji, nahitaji. Na wenye wamekuja pale kwa maombi hapo, hata pale wengi wao wengine hata ni devil worship, wanakujaga kuchukua kile kiko ndani yako.
Mm. Mm.
Kuna mama alikuwa Katoloni siku moja, na alipokuja pale kuna mchungaji akamwambia, mchungaji, mimi nimeona kwamba wewe uko na huduma ndani yako, nataka nikusaidie. Na akampeleka Mombasa. Alipompeleka Mombasa, kumbe sasa kuna nyumba nyingine ambao wachungaji wengine wanaingia kutoa nguvu zao pale, na ni kwa mganga.
Mm.
Alipopelekwa pale, yule mama akaanza kuwa mgonjwa, na alikuwa mgonjwa muda mrefu sana. Na amekuja kurecover tu ugonjwa wake hivi tu karibuni, lakini amekuwa mgonjwa miaka mingi sana tangu aingie tu mahali pale.
Mm.
So binaposema kwamba unapoenda maombi, ingia kwenye nyumba ya siri, jifungie uombe. Na hata mimi nikiwa pale nikienda Katoloni, niende Heaven's Gate, hakuna mtu yeyote namwambiaga mimi nimetoka wapi na nimekuja kuombea nini.
Mm.
Hapana, ni Mungu pekee yake anajua nimekuja kuombea nini. Na wacha kujifunua wewe ni nani. So wale wengi sana ambao wanaendanga wamejaa kwenye TikTok namba kubwa, anakuambia oh, ninaona na nyota ya mafanikio inakuja kwako, Bwana akaniambia usiku huu wa leo anakutembelea na kuna kazi inakuja, tuma sadaka yako hapo, na unatuma. Then hapo unakuwa sasa ume lose focus yako.
Umekuwa captive.
Yes.
Lakini unahisi kwamba labda washirika watachukuliaje swala hili? Manake kanisa la Margaret ni kanisa kubwa, kanisa ambalo ni tajika.
Kuna kitu ambacho nasema hivi nao, Sungumzii kwa Pastor Margaret peke yake, lakini nasema kwamba mchungaji wenu akiwa mchawi, nende anawekelea mikono nyinyi, Anawawekelea mikono, anawaanoint, Si ndio?
Mm.
That means kile kiko ndani ya mchungaji kinashuka ndani yake, hata nyinyi nanyi wote mnaanza kuwa wachawi.
Mm.
Mchungaji wenu akiwa ni msherati, Na anawekelea nyinyi mikono, hiyo roho inatoka kwake inaingia kwa nyinyi wote, kanisa lote linakuwa nini? La washerati.
Sherati.
Sikio, kama mchungaji wenu ako na roho wa kuzimu, Anapowekelea mikono nyinyi wote, hiyo roho ya kuzimu inaingia ndani yenu, mnapagawa.
Mm.
Unasikia? So sasa kama nyinyi wote mmekuwa wenda wazimu, mkubwa wenu ni mwenda wazimu, inamaanisha yeye ndio mnaabudu. Kwa hivyo amesikia tu, mtafurahia kile anafanya. Hata mkiambiwa anafanya usherati, hata nyinyi mnafanya tu usherati, hamna tatizo. So wengi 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 sana wa washirika wamekuwa brainwashed. Unasikia? Na kuna wachungaji wanajua ku brainwash watu sana. Mtu akienda Nigeria kidogo akuja na mafuta kidogo, aanze sasa kusema kuwa paka paka kwa uso. Ama kwenye mikono yao.
Mm.
Ukisha paka paka kuanzia saa hiyo watakuwa wanaona mchungaji kama ni Mungu.
Mm.
Mchungaji hata kuambia mimi naendanga kule jehanamu na ninarudi, wanasema amen, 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 amen. Wanapiga makofi, wanashangilia kwa sababu wamekuwa brainwashed.
Brainwashed.
Na wengi, namba kubwa sana ni watu wamekuwa brainwashed. Huyu mchungaji hata wajue huyu aliua mtu, bado wanazidi kumpenda kwa sababu wanaona kama yeye ni Mungu.
Mm.
Akiwaambia nao nendeni mkauze mashamba mlete, wataenda wauze wote, wakuja pale.
Mhm.
Akienda pale hivyo alete jiki na iseme hii jiki mwenye anakunywa atakuwa tajiri, wote watakunywa na wakufe. So namba kubwa wamekuwa brainwashed. So hata akisema yuko mahali pale kwamba hata washirika akiwaambia yuko kwa devil worshiping na labda wamekuwa brainwashed, atazidi tu kumpenda. Atazidi tu kumpenda. So mtu anasema kitu cha kwanza ni mtu kufunguka macho ya roho. Unapofunguka macho ya roho, unajua mahali panapofaa.
Mm. Mm.
Na ukifunguka macho ya roho, ubaya ni ufunguke kama it is so late. Kuna washirika ambao macho yao wanaendanga tu, labda akitoka tu kidogo astukie ameenda kanisa lingine, anafunguka macho anaona hapa nilikuwa nimepotea.
Mm.
Hata kanisani kuna kijana alikuja akasema, Pastor, nimepewa Biblia na mchungaji mwingine na nataka uiombee nataka uiombee. Nikasikia rohoni mwangu sitaombea hiyo Biblia.
Na nilipokosa kuiombea huyu kijana mpaka saizi hajarudi kanisani. Nilipotea hivyo.
Kwani ilikuwa na maana gani?
So ndo nilipokuwa na katika maombi nikasikisi ile Biblia haikuwa na maagano mazuri. Haikuwa na maagano mazuri. Na hata ndio nilikuwa natumana huyo kijana akipatikana, niambiwe, kwa sababu hiyo Biblia inaonekana ndio imempa, ilikuwa na vifungo ndani yake. Yeah. So na wewe hata kama wewe nasema kuna watu ambao nazungumzia hapa. Usiwe kama una kanisa lako, kuna kanisa ambao unaabudu ndani ile kanisa. Jambo la kwanza, yule Mungu unayeabudu hapo ndiye anaabudiwa kwingine. Unajua sasa kuna watu wengi wanapenda kufuata kanisa ambalo lina miujiza. Wanapenda kufuata miujiza.
Muujiza.
Na hapo ndio watu wa Mungu wanapotelea kwa sababu ya kufuata miujiza. Maanake maandiko yanasema kwamba mtafuteni Mungu na hayo mengine mtaongezewa. Lakini watu wanasema kwamba mtafute miujiza kwanza, Mungu baadaye. Mungu baadaye. Na hapo ndio unapotelea. Sababu wametafuta miujiza kwanza.
Hawataki kusikia neno.
Wanataka kusikiza Mungu. Wanataka shortcut. Na hapo ndio unaenda sasa wanaambiwa kakitu. Hata kuna mwingine alikuja na kitambaa kanisani, alipewa, sijui anasema alipewa na mchungaji. Kakiraka hivi, kanakaa kama kametoka kwa mganga. Ni kijana akawa yani maisha yake ni mzee lakini anakaa maisha yake ikawa imeharibika kabisa. Tulipochukua hizo vitu kuchoma. Sasa alipokuja kanisani amekuja akiwa ameng'ara. Utukufu umeanza kuonekana ndani yake. So kuna watu ambao wanatumika na shetani, wamejificha makanisani, lakini nia yao ni agent wa shetani. Kazi yao ni kuvuna watu kutoka kwa Mungu kuwapeleka kwa shetani.
Kwa hivyo wachungaji ambao wanafanya kazi kama hiyo na wanajiita wachungaji, unawaambia nini?
Kila kitu kina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Wake Biblia inasema kwamba ole wake atakayempotosha huyu mdogo atawekewa jiwe. Nenda atupwe wapi? Baharini. Ndio nakutaga watu wamekufa, wengine wamekufa tu vifo vifo ambavyo havieleweki. Unakuta tu mchungaji, mlikuwa na mchungaji wenu, unashindwa huyu amekufa namna gani? Anapotea tu hivyo. Anakufa tu hivyo. Kuna watu wako wengi sana hata wenyewe kwenye TikTok wao unakuta wanafanya fanya vituko vituko vya kushikana na kulambana kwa TikTok na bado ni wachungaji. Wakati wao tu unakaribia. Kuna yule unajua Mungu huwa anakupatia wakati wa kubadilika. Anakupatia wakati. Na usipobadilika hukumu yaja. Hukumu yaja. Hata kwa wanaofanya hivyo hukumu yaja. Unajua hao wanapendeza ulimwengu, lakini wakati wa hukumu unakuja tu. Kwa sababu msipobadilika hukumu yaja.
Kwa hivyo what happens makanisa kama hayo ambayo yana brainwash watu na kupatikane mtu ambaye anaomba kwa roho na kweli?
Akifunguka macho basi huwa anafukuzwa kanisani. Akifunguka macho lazima afukuzwe na mchungaji. Yeah. Anafukuzwa tu. Na ni watu wengi sasa nimekutana nao kwamba alipoenda tu akaambia mchungaji, ninaonyeshwa inaonyeshwa hivi, na akaambiwa kuanzia leo usikanyage hapa kanisani. Toka, enda. Maana akiendelea pale basi atafanya wengine waanze kufunguka macho. So huwa wanafukuzwa wanatoka kanisani. Yeah.
Kwa hivyo wewe kama mchungaji, Margaret ni mchungaji mwenza, Bishop Margaret Wanjiru, sorry, labda unajipata kwa nafasi ipi ama una lipi la kumwambia baada ya kwenda kutoa ushuhuda ule kwenye redio, watu wanamsikiza dunia nzima kwamba alikuwa Freemason?
Mimi kuna kitu kimoja tu nitaambia Margaret, mimi naheshimu mafuta sana na naheshimu watumishi wa Mungu. Nitamwambia kwamba Margaret wakati alikuwa anahubiri, wakati ule hiyo ministry ilikuwa inaitwaje? Ministry ya Maggie Jesus is Alive.
Jesus what? Jesus is Alive Ministries.
Kuna wakati nilikuwa nakaa kwa KBC na ngojea Jesus is Alive Ministry. Na wakati huo nafikiri alikuwa ameokoka vizuri. Wakati huo alikuwa anahubiri na kabisa tunaona Mungu amefanya nini? Ameshuka.
Lakini tu mahali ambapo alikosea ni kuingia kwa siasa. Alipoingia kwenye siasa alipoteza mwelekeo. So ombi langu tu ni arudie Mungu, atoke kwa siasa arudie Mungu. Mimi sina jambo lingine la kuongeza.
Kwa hivyo unahisi kwamba labda siasa ndio imechangia hizi vitu zote?
Sasa walioko katika siasa si ndio watu wanamwaga damu, eh? Wakati ambapo vijana wameuawa, umesikia Margaret anazungumza, anakondem chochote, eh? Wakati maovu yanaendelea, umeshaisikia Margaret anazungumza mahali popote? Basi mtawajua kwa matendo yao. Mimi siongezee mambo mengine, lakini nasema mtawajua kwa matendo yao. Yes.
Aondoke siasa. Alright, hiyo ni kali sana. Now pia umetuambia kwamba kuna makanisa mengi, umesema kwamba 85% of pastors here in Kenya ama hata labda nchi zingine wanafanya nini?
Yeah. Yes.
Wanaenda katika ulimwengu wa giza kutafuta nguvu.
Yes. Yeah.
Unawaambia nini?
Sasa nawaambia kwamba chagueni kitu kimoja. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Kama ni shetani, tumikieni. Lakini hukumu yaja. Hukumu yaja.
Lakini kuna wale ambao wamekuwa introduced bila kujua. Unapata pastor anakuambia mimi nilipoingia mahali pale sikujua, nilijipata tu.
Sasa mtu kama huyo anafaa sasa naye anafaa sasa aingie kwa maombi deep, amtafute Mungu. Na baada akitafuta Mungu afunguke macho, atoke. Atoke mahali pale. Maana mimi najua kinachojua ni kimoja. Baraka za Mungu ni za kudumu. Lakini baraka za shetani zina majuto.
Mengi.
Baraka za shetani zina majuto mengi. Na unakutaga mtu huyu ambaye ameingia kwa shetani atakuwa mtumwa miaka yake yote. Kwa shetani hakuna baraka, ni utumwa. So ambao wameamua kumtumikia Mungu, hao wameingia kwenye utumwa na wataishi watumwa miaka yao yote. Yes. So waamue kumgeukia Mungu, wafanye kile kinachofaa katika maisha yao, naye Mungu ni wa rehema, atawasamehe.
Na wafuasi wake Margaret?
Wafuasi wake Margaret. So mimi nitawaambia kwamba mahali walipo wamuombe mchungaji wao, wamuombe. Sitawaambia kwamba watawanyike, waambie wamuombe. Wamuombe sana, wamuombe kwamba arejee katika zizi.
Na pia huoni kwamba labda Mungu anajaribu kufichua yale ambayo yalikuwa yamefichwa na kumregesha madhabahuni?
Well, Mungu pia anaweza rejesha pia kwa njia nyingine, na pia Mungu anaweza kumnenea, amwambie Margaret, umepotea, rudi katika njia kuu. Rudi katika njia kuu. Yes. So ukweli ndio huo kwamba pia Mungu anaweza muanika wazi ili aweze kurudi katika njia kuu. Yes. Kwa sababu Mungu pia anakupatia second chance. Yeah.
God is a God of a second chance. Okay.
Yeah.
Wow, huo ni ujumbe mzito zaidi. Labda tunapomalizia tu, ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Jumbe wangu wa mwisho ni ya kwamba naombea watu wa Mungu wafunguke macho ya roho, maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu katika roho. So watumishi wa Mungu, watu wa Mungu pote walipo, naombea kwamba mkafunguke macho ya roho zaidi, muweze kuona na macho ya roho, na hapo ndio mtajua huyu ni mbwa mwitu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mbwa mwitu, mkamtorokee. Huyu ni mtumishi wa Mungu, basi atakayewalisha. So hilo ni ombi langu kwangu, kwa watu wote wanao mwabudu Mungu, tufunguke sana macho yetu ya roho, ya kiroho.
Ya kiroho.
Na mahali tulipo katika madhabahu tunaona kwamba kuna uhai ama kuna kifo. Mahali kuna uhai, baraka zinaonekana. Mahali kuna uhai, ushindi unaonekana. Mahali kuna uhai, hakuna majuto, hakuna vilio.
Fungukeni macho ya roho.
Mm.
Amina.
Wow. Mtu akitaka kupata akupate wapi?
Na nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Nambari ya pili 0721 777 388. 0721 777 388. Popote mnaponitazama kutoka Kenya na nchi ya Kenya, Marekani, sehemu za Canada, Australia, wapi, pia huko Mungu anafika. Maana tumeona wengi wakishuhudia Mungu amewatendea. Na pia wewe ambao unanisikiza kutoka huko, pia maombi yatakufikia mahali ulipo. Maana Mungu wetu ni Mungu aonaye katika siri. Na anakuona, jicho lake linakuona popote ulipo. So, shalom, Mungu awabariki.
Amen. Bila shaka mtazamaji, hata mimi nimeenda na kauli moja, tufunguke macho ya rohoni.
Amen sana.
Asante sana mchungaji kwa muda wako.